Una dhamira gani kuhusu wokovu? Una dhamira gani kuhusu kuokoka? Je, unakujua kuokoka? Kuna tofauti kubwa ya kwenda kuabudu na kuokoka. Kuokoka ni kupona, ni kunusurika, ni kutoka kwenye aina fulani ya shida. Sasa unaposema nimeokoka, sio unaenda kujiunga na kikundi fulani. Unasema ukifika hapo umepokelewa, umeokoka. Ina maana umeachana na tabia mbovu mbaya za kwanza ulizokuwa unazifanya. Leo hii unaishi maisha ambayo ni tofauti na ya mwanzo. Tunapotangaza amani, amani katika nchi, Biblia inasema mnawaambia watu wangu kwamba amani, amani, wakati hapana amani. Mutaiba na kuua mpaka lini? Ndicho kikamfanya Yeremia basi akamatwe kwa sababu ya kutangaza mabaya, kwa sababu Yeremia alikuwa anatangaza hekaluni mwa Bwana, tena anaambiwa simama langoni pa nyumba ya Bwana, ukawaambie watu wanaoingia na kutoka. Asimame langoni na awaambie watu wanaoingia na kutoka, tena bila kujalisha huyu ni mtu wa aina gani, mwambie kuhusu utu. Na ndio maana anasema mtaiba na kuua, kwa sababu mtu anayeiba na kuua amekosa utu ndani yake. Ingawaje mazingira ya tulivyo huku katika nchi zetu, nakuta labda mfumo ndio unaotengeneza mtu mpaka kawa mwizi, lakini hiyo haikwepi ama haikwepeki wewe kuitwa mwizi. Unatakiwa uokoke, upone. Kupona, unaweza ukapona hata kwenye mazingira hatarishi. Kwa hiyo unatakiwa ujitambue mazingira uliopo ni mazuri au si mazuri. Unatakiwa kufanya maamuzi kwamba nitaishi maisha ya namna gani? Je, maisha ya dhuluma na uharibifu ama maisha ya haki na kuitangazia dunia hukumu, kwamba Mungu yuaja na hukumu. Acha kufanya moja, mbili, tatu. Usitangaze hukumu tu bila kumwambia mtu aache kitu gani.